Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mimi najaribu kusogezea kila kitu ambacho watu wanajaribu kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho amekisema mwanadada Zuchu kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wameachana na ni makubaliano ya wote wawili, makubaliano ambayo hayana ugomvi wala marumbano baina yao. Wamekubaliana kwamba waahairishe hayo mahusiano na wafanye vitu vingine. Na Zuchu anasema baada ya kudate kwa miaka mitatu kwa sasa wameona hawawezi tena kuendelea kwa sababu ni watu ambao hawaendani. Sasa kila mmoja amezungumza lake. Kuna wengine wanadai ni kiki, kuna wengine wanadai labda ni wimbo nataka kutoka, kuna wengine wanasema kwamba tuishawazoea hao nao, wakigombana kidogo tu wanaachana, lakini baada ya muda wanarudiana. Gombana kidogo wanaachana, baada ya muda wanarudiana. Lakini kuna mashabiki baadhi wanadai kwamba tarehe ni mwezi huu wa 11 tarehe 21 kama sikosei, ni birthday ya kwake Zuchu. Na tuliweza kuona birthday ya mwaka jana kulitokea kitu kama hichi. Diamond pamoja na Zuchu hawakuwa na maelewano kabisa, na baada ile birthday kuwa imefika tukaona Diamond Platnumz alikausha siku kadhaa, lakini kama baada kama ya wiki hivi kuwa imepita baada ya birthday ya Zuchu, Diamond Platnumz akamchukua Zuchu na kumpeleka, ilikuwa ni South Africa kule ambako alikwenda pia Mange Kimambi kusema kwamba walikwenda kushuti pia na ile Young Famous and Africans ile reality show kwa sababu Zuchu pia wanadai kwamba ataonekanamo kwenye hiyo show. Kwa hivyo baada ya kwenda kule tulianza kwanza kuona kabla ya kushuti Diamond Platnumz alimpeleka Zuchu kwenda kumfanyia surprise kwa ajili ya birthday yake ambapo ilikuwa imepita wiki sasa, kamfanyia surprise manini manini, unajua zile bonge moja la surprise, nadhani video tuliziona mbalimbali. Sasa watu wanasema kwamba labda pia na mwaka huu inatafutwa tension kama hiyo hiyo kwa sababu birthday ya Zuchu imekaribia, bado siku kama 9 tu, almost wiki moja na siku kama 2 ile birthday ifike. Kwa hivyo manake hii ni attention ambayo inatafutwa ili kuipush hiyo birthday. Watu wanasema hivyo kutokana na mfululizo wa matukio. Watu wanaunganisha dote na kuona labda hiki, labda hiki, labda hiki, labda hiki, kwa sababu kama ni kiki ya project tayari Zuchu kashawaambia watu kwamba kuna project yangu na Diamond Platnumz inakuja. Kwa hivyo itakapotoka msishtuke mkahusanisha na kuachana kwao. Kwa hivyo maana yake hata kama project ikitoka leo tayari Zuchu ameshasema kwamba ipo project. Unaona bwana, kama ilikuwa ni kiki kwa ajili ya project, maana yake project isingetoka, Zuchu asingesanua watu kwamba ipo project. Maana yake kusema kuna project, maana yake ni kwamba anataka ile project isihusishwe, isihusanishwe na hiki kitu ambacho Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamekifanya kuachana kwao. Kwa hivyo watu wakasema inawezekana ni birthday kwa sababu ya mwaka jana pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Lakini pia wakaachana tena, wakaombana msamaha, ilikuwa ni Zanzibar, sijui ilikuwa ni mwaka huu hiyo, kwa sababu kuna mwaka jana na mwaka huu. Unaona bwana, mwaka huu ndio hivyo wameachana. So tusubirie kitu gani ambacho watakifanya ili kurudiana tena kwa mara nyingine. Watu wanasema vipi bwana, awamu hii msamaha mtaombana wapi? Mtaombana bara au mtaombana Zanzibar? Kwa sababu mwaka jana msamaha waliombana awamu iliyopita, sijui ilikuwa ni mwaka jana, sijui mwaka huu, kwenye walipoachana wakaenda kufanya show Zanzibar, ilikuwa ni show ya Zuchu. Diamond Platnumz akamsurprise pale, akaomba msamaha, akapiga magoti, jamaa akalia sana. Akamwambia wananchi, bwana naombeni sana mniombee kwa huyo mtoto nampenda sana. Japo kuna vitu mbalimbali vinatokea namkwaza, lakini nampenda sana.
Unaona bwana Zuchu bwana akamsamehe mwamba. Sasa mwaka huu watu wanauliza, awamu hii watu wanauliza kwamba wataenda kuombana msamaha wapi? Ni Zanzibar au bara? Huyu akaja akasema ni Cox dawa yao hana bando leo, mbona haja comment kitu? Kwa sababu kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba wanatoa wimbo gani hawa, vitu havikai kabisa. Kwa sababu kwamba maneno haya sio mageni jijini. Haya maneno sio mageni jijini Dar es Salaam. Maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mtu aliyetoka shamba. Kwa sababu kwamba kwani walivyo date walituambia. Kwa sababu kwamba healing na mutual decision from both parties. Huyu akaja akasema kwamba maandishi haya si mageni jijini, labda kwa wageni jijini. By the way, huyu hapa ameshangaa kwamba kusema healing na mutual part, mutual decision from both part. Manake anasema sasa unaponyaje majeraha wakati ni makubaliano kutoka pande zote mbili? Sasa hayo majeraha yanatoka wapi tena? So nadhani huyu ndo anachokimaanisha kwamba healing na mutual decision from both parties, hiyo inaingiliana vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba haya sio mageni mjini, kiki za kishamba sana hizo. Kwa sababu kwamba healing gani tena, na amesema ni mutual decision. Huyu akaja akasema maandishi haya sio mageni hapa jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Akasema pia kwamba mtasubiri sana, mtasubiri sana, wameachana kwa amani. Maneno haya sio mageni jijini, labda kama wewe ni mgeni jijini. Barua hii sio ngeni, labda kwa wageni na walio single jijini. Kwa sababu kwamba hata kama mumeachana, ila kupasha kiporo ni lazima. Huyu akaja akasema pia kwamba sisi atuachie tu ile nyimbo aliiweka kwenye posti mapenzi yao watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba nyie nao hawa kiki zenu za kishamba sana tushazichoka sasa, kwani hamwezi kubadili namna ya kupata kiki kila siku ni kuzuga, mmeachana tu. Yakasema pia kwamba maneno haya sio mageni hapa jijini, tumechoka jamani. Kwa sababu kwamba maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni jijini.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.